Niko hapa katika uwanja wa Mo Simba Arena ambao unapatikana Bunju kwa ajili ya kushuhudia mazoezi ya Simba Sports Club kwa ajili ya mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Premioro De Agosto kule nchini Angola. Masaa machache sana yamesalia kuelekea kuanza safari ile kuelekea kule nchini Angola. Niko hapa na semaji la CAF kama ambavyo mashabiki wa Simba wanapenda kumuita bana. Semaji, habari?
Asaf, mambo vipi?
Poa, mimi niko vizuri, sijui wewe.
Na mimi niko sawa sawa, niko sawa sawa.
Tuambie, tunashuhudia Simba ikifanya mazoezi ya mwisho hapa. Ratiba ya safari ikoje?
Ya ratiba ya safari, haya ni mazoezi yetu ya mwisho katika uwanja wetu mzuri wa Mo Arena, na tukitoka hapa vijana wanakwenda kupumzika Mbweni, na majira ya saa 8 itakuwa ni kutoka hotelini kuelekea airport, na saa 10 kamili itakuwa ni safari ya kuanza kuelekea Angola. Kwa hiyo tutaondoka majira ya saa 10 na ndege maalum ya kukodi, na tutafika Angola majira ya saa 4, saa 3 asubuhi. Vijana watapumzika na jioni itakwenda kufanya mazoezi katika uwanja wa Novemba 11, uwanja ambao tunakwenda kuchezea mchezo wetu dhidi ya Premioro De Agosto. Tayari wiki iliyopita timu ya ofisi ya maafisa kutoka Simba walikwenda Angola, wameshaandaa logistics zote, na usiku wa kuamkia leo maafisa wengine wa Simba wameshatangulia nchini Angola kwa ajili ya kwenda kuweka mipango sawa sawa. Kwa hiyo kiujumla maandalizi yote ya kiutawala yako superb.
Tuambie, kulikuwa kuna siku nyingi sana za kuanza safari. Kwa nini iwe Jumamosi, masaa machache sana kuelekea kwenye mchezo huo?
Tunakwenda na mnyama wa kukodi, mnyama ndege ya kukodi ambayo ukinyanyuka hapa kituo cha kwanza ni Angola. Ingekuwa ni ndege ya connection kwamba mnabidi utoke hapa upitie Dubai, upitie sijui wapi, upitie wapi ndio uende Angola, tungeondoka siku nyingi kidogo kabla. Lakini kwa kuwa ndege ni ya straight, basi imetulazimu kuondoka siku moja. Ukiangalia muda ambao utatumia ni masaa 4 tu ambayo tunaamini kwa wachezaji wetu haiwezi kuwachosha. Na wakifika watapumzika, watarelax, alafu jioni watafanya mazoezi. Tukiamka siku ya mchezo tunaingia kwenye dimba.
Tuambie, kumekuwa kuna kasumba ya watu kuzungumza na kusema kwamba Simba imefanya vizuri sana kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika, hivyo inafahamu fitna zote. Hizi fitna ni zipi?
Watasema wao, sisi tunaamini katika ball, tunaamini katika dakika 90. Na ndio maana unaona tumeinvest vya kutosha kuleta wachezaji wazuri wenye experience na soka la Afrika, kuleta makocha wenye ubora wa kina Juma Mgunda. Tunaamini zaidi katika hapo. Figisu ni sehemu tu ya mchezo, lakini baadaye baada ya shida zote huwa wanabakia watu 11 11 kwa ajili ya kuamua matokeo. Sasa kama huna kikosi kizuri ndio rahisi kusingizia figisu figisu figisu, lakini kama una watu ambao unajiamini, watu kweli, wachezaji kweli, wala huna mashaka watarukaruka, lakini ndani ya dakika 90 Simba tunaamini tunakumalizia hapo.
Sio kweli kwamba mnaokwepa zile fitna pengine mkiwahi kufika?
Ya, kwa ukubwa Simba hivi sasa hatuwezi kuhofia kufanyiwa figisu na Premioro De Agosto, japo tahadhari ni muhimu sana. Tushai kwenda Angola tukakaa takriban siku 4 kabla ya kucheza na RS Berkane. Kama tulihitaji kukwepa fitina na figisu, tungewakimbia wa Morocco ambao ndo master wa hizo vitu. Tushai kwenda Misri tukakaa siku 3 kabla ya kwenda kwenye mchezo wetu dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo tumeshapita huko kwenye kuogopa vitu vya nje. Muhimu ni kwamba tunachukua tahadhari zote, na ndio maana alienda wiki iliyopita mtaalam Suleiman Kahumbu akafanya logistics zote, na hivi sasa wataalamu wengine wamekwenda Angola kwa ajili ya kwenda kuandaa logistics zote. Kwa hiyo hatuna mashaka, yani tunaingia zetu pale Angola, yani kama nyumbani kwetu, yani kibabe.
Tuambie ugumu wa Premioro De Agosto pa wakiwa pale katika uwanja wa Angola. Pengine wewe umeshapita pita huko ukasoma, wanakuwa na ugumu kiasi gani?
Ya, ni watu fulani wagumu wagumu hivi, alafu wana malengo makubwa na wao ya kufanya vizuri. Unajua ligi ya mabingwa Afrika hivi sasa imeongezeka sana thamani na umaarufu. Kwa hiyo timu nyingi zimekuwa zina kiu ya kufanya vizuri kwenye michuano hiyo. Kwa hiyo Premioro De Agosto na wenyewe vile vile wamepata hamu ya kufanya vizuri kwenye michuano hii. Kwa hiyo na wenyewe wanahitaji kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu sana kwa sababu wako very motivated, lakini we are Simba Sports Club, ni muhimu kuonesha ukubwa wetu kwenye mechi kama hizo za kina De Agosto.
Tulishuhudia msafara wa mashabiki katika mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullet kuelekea pale nchini Zambia. Tuambie safari hii kuelekea De Agosto pale nchini Angola, mashabiki pia wapo wale ambao wanatamani kufika?
Angola mbali, Angola mbali, tusije tukawaumiza viuno mashabiki wetu. Kwa hiyo Malawi ilikuwa ni karibu, ukivuka zako tu hapo Mbeya, wow, umeingia. Sasa Angola ni mbali. Alafu bado masuala ya kiusalama hatujajiridhisha kama yanatosha kuwatoa mashabiki wetu na kuwapeleka huko. Kwa hiyo tumewaambia tulieni mashabiki wetu, tunawapenda, tulieni Dar es Salaam, jiandaeni na tarehe 16 tuje tufanye balaa kubwa pale Benjamin Mkapa, mechi ya mwisho hiyo ya kuingia hatua makundi. Wewe
Moses Phiri tumzungumzie kidogo angalau kwa dakika 2.
Anakwenda kufunga Angola inshallah, alafu anakuja hapa anamalizia kazi. Kwa hiyo ni hivyo tu. Moses Phiri huwezi kumuelezea sana kwa sababu kazi yake inajieleza yenyewe mguuni. Moses Phiri akishika boli kila mtu anajua yule Moses Phiri anajua mpira. Niseme tu ya kwamba tumeokota dodo sana kwa Moses Phiri na atafunga sana hasa hii kwenye ligi ya mabingwa Afrika, na atafunga magoli mazuri mazuri ya kuvutia. Mimi niseme tu kwamba ile combination ya vijana kutoka Zambia, tazama ile ya Tanzania na Zambia kwa maana ya Chama, Moses Phiri ukijumlisha na wengine pale mbele kama ni Kibu kama ni Sako, kuna balaa kubwa sana na kwenda kutokea huko Angola.
Tuambie la mwisho, mashabiki wa Simba Sports Club umekuwa na malalamiko nao kuhusiana na idadi ndogo ya kufika uwanjani baada ya mchezo wa ugenini kutoka kuna mchezo wa marudiano. Tuanze sasa kuwaambia, unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Waje uwanjani tujaze uwanja. Tunataka kuingia group stage tukiwa tumejaza uwanja. Sisi Simba Sports ndio tunajua raha ya kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Na raha hiyo ukiwa pale Benjamin Mkapa ndio unaiona raha kubwa zaidi. Kwa mimi niwaambie mashabiki wa Simba, tuanze sasa kujiandaa na nauli zetu dusko dusko na viingilio vyetu vya dusko dusko. Tukirejea Jumatatu inshallah tunaanza kampeni tarehe 16 Benjamin Mkapa hapo. Tuende kwa wingi uwanjani. Linafungwa goli la msumari wa mwisho wa kuingia hatua makundi, uwanja mzima unanyanyuka, unashangilia, hawaamini macho yao.
Semaje, tumalizie hili. Kumekuwa na taratibu ya kuhamasisha na mashabiki wa Simba kupitia kispika kile ambacho walikuwa wanazunguka nacho mtaani. Hivi karibuni tumeshuhudia pia mashabiki lakini pia na wanachama wa Young Africans wakihamasishana, wengine wakipeana tiketi bure ili kwenda kujaza uwanja. Unazungumziaje?
Mimi nasema kila mtu atumie mbinu anayoweza ya kuweza kuita mashabiki wake uwanjani. Chochote tunachoweza kufanya ambacho kitajaza mashabiki uwanjani, fanya kwa ajili ya uwanja ujae. Uwanja ukijaa una raha yake sana. Kelele zikipigwa pale zina raha yake sana. Kwa hiyo mimi niseme kila mmoja afanye anavyofanya, atumie njia yote anayotumia, mashabiki wake wajae uwanjani. Na Simba tukirejea kama kawaida tutapita na kispika chetu kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki wa Simba waje uwanjani. Tutazunguka Dar es Salaam nzima kuwaita mashabiki waje uwanjani. Tukutane Benjamin Mkapa pale, twende tukafanye balaa letu. Ebane, raha ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika ni kubwa mno, ni kubwa mno. Na ni sisi, wewe una miaka mingapi sasa?
20 naenda 21.
Una miaka tufanye 21. Sasa wewe kabla hujazaliwa mpaka leo hii umezaliwa, hakuna timu nyingine yoyote Tanzania hii imewahi kupata raha ya kuingia hatua ya ligi ya mabingwa Afrika. Mpaka hivi sasa wewe umekuwa mama mtu mzima na unanihoji mimi msemaji wa Kafu, lakini hujawahi kuona timu nyingine yoyote Tanzania hii ikicheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini kwa umri wako huo huo umeshaiona Simba ikicheza mara mbili hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Na tarehe 16 insha Allah biidhnillah unakwenda kuiona Simba ikicheza hatua ya makundi kwa mara ya tatu.
Asante.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown.
Na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.